Hello guys, I am DMK the comedian and today I have a burning issue. Because tumekuwa tukiona mambo ikifanyika, mambo ingine ambayo sio nzuri kidogo. Therefore leo imebidi tu niweze kuzungumzia jambo hili cause si jambo nzuri hata kidogo by the way. As you can see, kumekuwa na mambo mengi imekuwa ikifanyika kwa familia zetu. Unapata husband and wife wamekuwa na conflict kwa nyumba, wameletana juu, alafu sasa mmoja wao anatake advantage ya ile mambo wameweza kuwa wakivutania. Sasa anajiua na unapata ameua mpaka watoto. Wacha tuongee ukweli, turudi kwa hili jambo. Kama wewe ni mwanamke ama kama wewe ni mwanaume na hamjakuwa mkisikilizana vizuri kwa nyumba yenu, tafadhali make sure hujawaingiza watoto wako kwa hiyo conflict yenyu, kwa hiyo migogoro yenyu. Make sure hakuna mahali mtoto anakujia, kwa sababu kama ni vita, nyinyi wenyewe wawili ndio mmezianza. Kama ni kukosana, nyinyi wawili ndio mmeanza. Hakuna mahali mtoto ameingilia akafanya mkakosana nyinyi wawili. So kama wewe ni mwanaume na bibi yako haujasikilizana naye, leave alone the children. Weweke nje kabisa watoto, watoto, watoto kabisa. Na kama wewe ni mwanamke, mwanaume wako amekushinda, usiseme kwa sababu huyu mwanaume amenishinda hata hawa watoto sioni haja yao. No, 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 no. Leave them alone. Hawahusu maneno yenyu hata kidogo. Unapata mwanamke kwa sababu hawasikilizani na mwanaume ama mume wake kwa nyumba. Ama labda kuna vile amefanyiwa kwa nyumba yake, anachukua hatua ya kujiua yeye mwenyewe na anamaliza mpaka watoto. To be sincere, hao watoto wameingililia wapi? Nini imefanya ukaua hao watoto? Wewe kama unataka kuenda, kama unataka kukufa, ndio labda ikuwe ati labda umempatia mume wako punishment, just go alone. Jiue tu peke yako, ufanye nini? Uende. Wachana na watoto kabisa. Na kama wewe ni mwanaume, kama umekuwa na conflict na mke wako kwa nyumba na unasikia unataka kwenda, unasikia unataka kujiua, chukua tu nafasi yako, jimalize tu wewe peke yako, wachana na watoto. Watoto wamekuwa wakipoteza maisha yao kwa njia ambazo hazieleweki, ati kwa sababu bibi na bwana wamekorofishana kwa nyumba. Mtoto bado ako na maisha yake marefu kabisa, unakuja unamkatiza. Bado ako na mambo mengi sana ambayo amepangiwa mbele, unakuja unakatiza hayo mambo. Wewe kama unataka kwenda, toka na uende peke yako. Hakuna mtu anakuuliza. Sasa mtoto mdogo jamani, unamuingiza hapo, unammaliza, unamuua. Unaua future yake just like that. Ati kwa sababu oh, mume wangu ati oh, anakujaga kwa nyumba saa 8, oh, mume wangu oh, sijui hata halalagi kwa nyumba. Akikosa kulala kwa nyumba ni mtoto amekosa kulala kwa nyumba. Akikuja kwa nyumba saa 8 ni mtoto amekuja kwa nyumba saa 8. Mbona uingize mtoto katika hii mambo? For sure. Ati oh, bwanangu sijui anakuanga na kampango ya kando pale nje. Ni mtoto wako ako na mpango kando ama ni mume wako ako na mpango wa kando? Deal with your husband, deal with your wife. Wachana na mtoto kabisa. Kuja kukatiza maisha ya watoto hapa bure. Na watoto hawana makosa yote hata kidogo. Vibaya kabisa, vibaya kabisa. Tafadhali ikuwe lesson, watu wajifunze bwana. Ikuwe lesson, watu wajifunze kabisa kabisa kabisa. Mume wako akiwa na mpango wa kando, mke wako akiwa na mpango wa kando, sio mtoto ako na mpango wa kando. Wacha mtoto aenjoy maisha yake, aendelee kukua, akuwe katika hali ambayo ni nzuri. Hata uthi wewe dothi, ukitaka kwenda wewe enda. Genya peke yako hapo. Wenda peke yako. Utakuja kujibu mashtaka huko mbinguni peke yako. Cha kuharakisha maisha ya mtoto hapa duniani unamharakisha na wewe umeshamaliza mambo yako hapo. Enda peke yako. Cha kuharibia mtoto maisha yake hapa na yakatiza maisha ya mtoto yako. Very sad, very sad for those who are killing their children in the name of conflict, migogoro kwa nyumba. May God punish you. Mungu awapunish kabisa. Hata mkifikiria ati mmekufa, ati mmeenda kupumzika, you will never see rest. Hata kama ni huko, hata kidogo, you will never see rest. Mbaya sana.